Akitangaza maamuzi hayo jijini Dar es Salaam kwenye mkutano mkuu wa tano wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mwenyekiti anayemaliza muda wake Mheshimiwa Freeman Mbowe amesema jitihada za mazungumzo baina ya wao na viongozi wakuu wa serikali na chama tawala zimeonyesha kugonga mwamba kwa shughuli za bunge kuendelea na vikao vyake mjini Dodoma.
Ni vyema sasa tukawa na azimio la mkutano mkuu huu kuwa bunge la katiba liahirishwe mara moja, na kama hilo halifanyiki sasa, napendekeza hatua zifuatazo zichukuliwe. La kwanza, hatuwezi kuendelea kufanywa wajinga. Maoni ya Watanzania yanachakachuliwa na sisi tunakaa kimya. Hatuwezi kuendelea kuvumilia kuona ubatili unaofanyika Dodoma. Azimio la mkutano mkuu wa Chadema liwe chama kishirikishe umma kuandaa migomo ya kila aina na maandamano ya nchi nzima na yasiyokuwa na ukomo.
Wakiongea kwenye mkutano huo, viongozi wanaounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA kutoka vyama vikuu vya upinzani nchini CUF, NCCR Mageuzi pamoja na NLD, ambapo kila mmoja kwa wakati wake amesema kuwa ili kung'oa Chama cha Mapinduzi madarakani ni kuunganisha nguvu za pamoja kwa kumsimamisha mgombea mmoja ngazi ya urais, na kuwa awali uoga na kutokuaminiana ndivyo vilikuwa vinawasumbua ambavyo sasa havipo.
Tuweze kushirikiana katika hatua zote, kwa sababu ndugu zangu, vyama ni nyenzo. Vyama ni nyenzo tu, vyama sio mwisho. Mwisho tunahitaji pawepo na haki katika nchi yetu. Tuwe na haki za kiuchumi, tuwe na haki za kijamii.
Zile wanasema minimum reforms, kwa mfano kuwa na tume huru ya uchaguzi, matokeo ya mgombea urais yawe 50% na zaidi, matokeo ya urais yaweze kuhojiwa mahakamani, mgombea huru, yani mgombea binafsi iruhusiwe, na kuhakikisha kwamba mchakato kama mawazo yalivyoratibiwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba chini ya Jaji Warioba yaheshimiwe na ndiyo tuyaendeleze. Sasa mimi nashangaa sana maneno maneno na ufisadi unaoendelea ndani ya bunge maalum la katiba. Inashangaza sana.
Msajili wa vyama vya siasa nchini Profesa Francis Mutungi amewataka wanachama kudumisha demokrasia walioonyesha wakati wa mchakato mzima wa uchaguzi ndani ya chama hicho kuanzia ngazi ya chini hadi ngazi ya kitaifa, na kusema kuwa na hicho ndicho ambacho vyama vya siasa nchini vinatakiwa kutekeleza jukumu hilo la kikatiba ndani ya vyama vya siasa nchini.
Demokrasia kigezo chake cha kwanza kinaonyeshwa pale chama kinapoweza kufanya mkutano mkuu. Kwa hiyo nimekuja kupongeza uongozi wa chama kwa kuona umuhimu wa kutekeleza jukumu ambalo sisi wasimamizi wa sheria vyama vya siasa tunaangalia kila chama kuhakikisha kimefanya mkutano wake mkuu na mkutano wake mkuu wa kuchagua viongozi. Pili, utulivu huu ninaouona, naomba basi huo ushuhuda kwamba utaendelea, sio kwa uchaguzi tu huu. Chama hiki kiendeleze utulivu mpaka.
Mkutano huo ulihudhuriwa na wageni mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi, ambapo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na uongozi wa juu wa chama tawala uliwakilishwa na makamu mwenyekiti wa chama hicho Tanzania Bara Bwana Philip Mangula, ambapo amesema kwenye siasa ni kushindana kwa hoja bila magomvi yatakayopelekea uvunjifu wa amani iliyopo nchini.
Kwamba tofauti za kisiasa zisitufanye kujenga chuki, tujengeane chuki. Hakuna sababu. Mbona watu wa imani mbalimbali za kidini hawagombani?
Nyuma yangu unaweza kushuhudia baadhi ya wajumbe mkutano mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakitoka nje ya ukumbi wa mikutano mara baada ya mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Freeman Mbowe Kuhutubia mkutano huu na kuagiza maazimio kadhaa ya mkutano ikiwemo kuandaa maandamano ya hapa na pale na migomo ili kushinikiza kusitishwa mara moja kwa shughuli za bunge maalum la katiba linaloendelea na vikao vyake mjini Dodoma. Nikiripoti kutoka nje ya ukumbi huu jijini Dar es Salaam, ni John Chacha, ITV.